ونسلم على رسوله الكريم. وبعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. الحمد لله، shukuru Allah subhanahu wa ta'ala kujumuisha katika kikao bora kama hiki kuweza kuzungumza na wanafunzi wenzangu kuhusiana na masala mengi. Kwanza kupata bahati ya kuwasalimia baada ya kuwa ni muda mrefu sijawahi kusimama hapa, kisha mwalimu amenipatia fursa ya kuweza angalau kuwasalimia, japo ni lazima kuwasalimia, maana ikiwa ni amri sasa sina khiari, lakini hata sijui nizungumze nini, lakini kwa kuwa ni amri, wacha nigusie angalau moja tu au mawili. Kwanza, sote hapa ambao tumeketi, kila mmoja ukimuuliza ni lengo gani limekutoa kutoka kwenu mpaka kuja hapa, kila mmoja atakujibu mimi nimekuja kusoma au mimi nimekuja kutafuta elimu. Hii ndio dhahir ya kila mtu hapa, lakini kimaana tumekhtalifiana. Tuseme ukweli, sote tumekuja kutafuta elimu kidhahiri, lakini kimaana tumekhtalifiana. Nikisema hivi namaanisha kuna wengi wetu hapa anajua mwenyewe kwamba mimi nimetoka nyumbani, nimechoma zote hizo, nimeacha vyangu huko nyumbani kuja kutafuta elimu. Lakini mtu akija hapa hafanyi lile ambalo kwamba halistahili, ambapo kwamba inakuwa inamtoa mtu katika ile batin ya elimu ama batin ya kuja kwake. Ndio tukasema dhahiri ya mtu inaonekana kwamba ametoka nyumbani, na ukimuuliza kabisa mzazi, kila mtu anajua ameenda kufanya nini, ameenda kusoma. Lakini sisi tukija hapa, kila mmoja anashika lake, ambayo inatufanya sisi tukose yale ambayo kwamba yatatufikisha katika hilo ambalo kwamba tunalitaka sisi. Kwanza hapa tulipo, mambo mawili yatatuokoa. Mambo mawili yatatuokoa. Jambo la kwanza ambalo kwamba ndio ufunguo wa kila kitu, sio hapa ndani, hata uko nje tu, ni subra. Huu ndio ufunguo wa kila kitu, subra. Yaani hiyo subra inaweza kukufanya wewe ukapata kula chakula mpaka kipike kiive, ndio ufanye ukile. Subra ndio inaweza kufanya elimu yako ikapikika, ikaiva, ikaliwa. Sijui tunapatana kwa hapo. Maana katika kusoma elimu kuna changamoto nyingi sana ambayo ndiyo hakika ya kila kitu. Kwani ile dhahabu, unaona dhahabu vile mpaka kuwa mzuri imepitishwa nini? Kwa moto. Imepitishwa kwa moto ndio ikawa dhahabu. Sasa uliza hawa ambao kwamba wamepata ile dhahabu, wamepata kwa njia gani kwanza? Muda mwingine unasikia amekufa, kuna jiwe limemwangukia. Juzi juzi tunasikia habari, nasoma kwenye internet huko, kuna mtu alikuwa anachimba dhahabu, jiwe likamwangukia akafariki hapo. Kwa hiyo changamoto hizi Jambo kubwa ambalo litatusaidia sisi ni kusubiri, kwa sababu hapa sisi tunafuliwa ili tuwe dhahabu, dhahabu kweli, tunafuliwa. Wewe hapa kila ambalo kwamba unalipitia ni thawabu kwako. Kila ambalo kwamba walipitia hapa, labda unaweza kuta mara nyingine umeenda vibaya vibaya, kwamba nenda ukasimame pale ukafanyifanya mkaidi, labda sema huyu mwalimu naye kujisimamisha simamisha nini bana, lakini kumbe ukisimama pale wewe ndio thawabu pata. La kwanza umetimiza amri, alafu na mwingine anafuatia baadaye. Kwa hiyo subra ndio kila kitu. Kisha jambo lingine atawadhu, ile kujiweka chini. Ukisubiri na kujiweka chini, wewe kuwa kama tukuma ile maji ile, wakati inakwenda na zile jani jani, kila kitu inafuata, sio? Watu wanaenda hivi, wewe nenda, madamu unaona kuna maslahi hapa. Jiweke chini, sio kujiweka chini ukajikuta kwamba mbona mimi bana nanyanyasika. Hapana, wenyewe wanasema atamalluku madhmumun, ile kujidhalilisha, kujiweka chini, kujidunisha ni jambo lilo kwamba latukanisha, madhmumu, sio? Kuna adhamu wa shatmu, sio? Ashatmu ni kutukana, adhamu ni kujitukanisha. Sasa ile kujitukanisha ni jambo baya sana. Kujiweka chini mpaka ukajikuta kwamba ni jambo baya. Ila fi talabil ilmi, jambo hili ni jambo lenye kutukanisha, isipokuwa kwa mtu ambaye kwamba anatafuta elimu. Isipokuwa katika jambo la kutafuta elimu, ile halikuwa haliwi ni matusi, bali inakuwa ni fakhri bali. So nakuta mwingine anasema na mimi niliwaitandikwa fimbo 50. Sasa jambo la kujisifu nalo hilo. Lakini baada ya kwamba yeye amepata lile alilokuwa analitafuta, amelikuta kumbe jambo dogo tu. Ona? Kwa atamalluku madhmum, ile kujiweka chini, kujidunisha ni jambo ambalo kwamba la kujitukanisha. Lakini katika kutafuta elimu ni jambo bora sana, ni jambo ambalo kwamba litakufikisha katika malengo. Kwa hiyo mimi kama mwanafunzi mwenzenu, wasia ambao kwamba ningependa kutoa kwenu nyinyi ni tuwe na subra, ni tujisifu, tujipambe kwa sifa ya tawadhu, sio kwa mwalimu peke yake, bali kwa mwanafunzi mwenzako pia. Kwa mwalimu inakuwa ni zaidi. Ikiwa imekuja kwa mwanafunzi, basi mwalimu huyo ni zaidi. Ukifanya hivyo, yale mengine yatafuatia. Lakini ukikosa haya mawili, hakuna jambo linalokuwa. Elimu yako haitofikia pale panapotakikana. Ukisikia watu wamefika, wamesifika kwa hizi sifa mbili. Kama yule Ibilisi ana elimu yule, sio? Ibilisi ana elimu yule, lakini elimu yake haifaidi kwa kuwa amekosa nini? Amekosa ile tawadhu. Ameamrishwa na Mwenyezi Mungu akajikuta kwamba amefika. Kinyume chake akajisifu na sifa gani? Akajipamba na sifa ya kiburi. Ndio anakutikana mpaka leo. Ukisema Ibilisi laanatullah. Tusiwe hivi. Elimu unaweza kuwa na ndogo, labda umesoma mpaka faslu thani, mwingine amesoma mpaka jamiati huko, ako na mashahada zaidi ya nyumba nzima, sanduku zima limejaa mashahada, lakini elimu yako inaweza kuwa ni tukufu, inaweza kuwa wewe ndio mtu bora kushinda huyo. Tofauti iko kwenye huyo mpata baraka, huyu hajapata baraka. Kwa hiyo ningependa Toa wasia hunu ili Allah subhanahu wa ta'ala atufikishe katika malengo. Allah subhanahu wa ta'ala tufutahia futuha al-arifin wa hifdha al-mursalin wa fahma an-nabiyyin wa ilhama al-malaikata al-muqarrabin. Rabbi zidna ilma warzuqna fahma birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa afwa minkum wa ila liqa.